Wakenya kujeni sasa mjionee vile TikTokers wanatumia nyoka kupata magift. Sasa this is a bus crew arrested after 13-foot python found hidden in spare parts box at Namanga border. Imagine huyu jamaa alipatikana kama amebeba hii nyoka mrefu hivyo. Cheki hiyo nyoka ni python, python snake. Alipatikana kwa boda ya Namanga. Cheki hiyo box yenye ilikuwa imebeba hiyo nyoka. Alafu hii ndio basi yenye hiyo nyoka ilikuwa ndani. Vile TikTokers wanatumia nyoka kupata gifters. Alafu nyinyi you are just there admiring their lives mkisema, oh, I wish ningekuwa Anabenta, I wish ningekuwa sijui Nyako, I wish ningekuwa Prince Mwiti, natamani maisha yenye wanakaa, sijui bla bla. Na hamjui kama wanatumia manyoka na makuku na ma whatever. Hii ni nyoka my friend. Ni nyoka ya one of TikToker, big TikToker alikuwa ametumana. Hiyo nyoka ni kubwa bana. I can see how people are reacting on this. The phobia I have on these creatures is on another level. Where is the problem? There is people living with snakes under their beds. Yeah, sure. Nishawahi pitisha kobe and nobody knew. It was a parcel to Ezekiel. Sanduku it well labeled. What is the python saying? I can't even imagine boarding a bus with a snake, knowingly or unknowingly, unless I'm not alive. This is totally true because I remember when... What were they searching for in a spare part box anyway? Ruto is known to keep reptiles in his compound, and you think this is an ordinary python? Don't tell me about arresting. What about the officer's snake is coiling on? Is he safe? Why would anyone import a python and here in Kenya there are so many? Who found it? Hii huwa ni setup, kwani ni mabasi mangapi yanabeba mizigo na huwa hayaangaliwi? Kenyans, we are too enterprising. Mbona wanashukisha huyo abiria but si angelipiwa kiti hapo kwa toolbox ndio aliband. The Kidia one siku hizi inabeba contraband sana. Sijui kama ningebond hiyo bus tena we. Mtu hawezi beba mali yake na amani surely. Hiyo ni sawa na mwenye amebeba kuku. Magari hazianguki bure, wengine tumejibeba. Ingekuwa bangi polisi wangesema ni how much. Si hii pia waseme tujue kama tunalilia kichele. Why are they arresting people and it might be a pet to someone? Let people be and enjoy life. Wanaharibia mwenzao utajiri. Is Wajackoyah in Kenya? Ndio saa zote ajali sasa hiyo ni gari ya kubeba wanyama pori shweli. Wacha nipige hiyo namba kwa box nimuulize kama mnyama imefika. Hii basi siku hizi inashikwa sana. Si juzi tu ilishikwa na bangi papa hapana manga. Parcel ya mtu hiyo Kidia wanasafirisha mnazuia. Ezekiel anasema aje? Surely. Boga ya mwingine mnapeleka wapi? Na joka lenyewe lasema aje? Kwani mtu hawezi tembea na bibi yake? Nyota imeenda tu hivyo, lakini na nyinyi mlikuwa mnafuata nini kwa hiyo box? Gari za abiria zinabeba hadi maiti kwa boot tunajua. Binadamu kweli. Python ikiulizwa inasema aje? Uongo. Enyewe Kenya biashara ni mingi, DCI ndio shida. It's money making machine, not a python. Badala ya kufanya kazi za maana mnashika watu wamebeba nyoka. Shughuli ni nyingi, shida ni DCI. From Wajackoyah kumbe ni legit. Ndio mnapata ajali kila mara kwa barabara. Ona DCI wamepotezea mtu na vile nyoka ilikuwa inaletwa Kawangware.
Deal ni mingi, shida ni DCI. Why arrest the driver and this was cargo? Go and arrest the name of the box. Aya, error. Poor packaging. Nishaipitisha fisi lakini najua mtasema ni stori za jaba. Msimu wa kampeni walijuaje iko hapo setup? Dunia ina mambo mingi kweli. Hii kitu ilikuwa ukweli sio meme. Wacheni mashangazi wakatembea ushago. Haki watu hubeba vitu zingine hazina maana. Bahati Bukuku once said eti si nduna sio mtoto, kumbe si nduna ni chatu. Walijua aje? It well labeled both the phone number and ID. Watu wa Mbeere ndio hiyo namba juu ya box. Let's see what we have. Mumeharibu campaign zimeanza, mnataka waanze na tumbo kubwa walipe na nini? Mali ya mtu hiyo. Nani mwingine ameona Ezekiel mahali? Deal ziko mingi, shida ni DCI. Hatuwezi tafuta mali kwa amani. Nikikumbuka nilienda Dar es Salaam na Kidia one nguvu inaniishia. Lakini ni Mungu hutulinda watu wake. That snake is worthy 70K hivi. Walai, alafu ingetoka kwa box gari ingetembea ikitembea. Kenya it is another world apart from real world. We noma. Hawa watu ndio wenyewe ukiona vile hawaiogopi. Motive ilikuwa maandamano sacrifice and the buyer is Wajackoyah. Ushetani wa utajiri na ubobezi. Kwani mtu hawezi beba nyoka yake kwa amani? Huyo ni Wanyonyi, hakutaka kulipa fare juu ya bei. How did they suspect? Hiyo si ni boga jamani. Arrested? Mbona sioni akivalishwa pingu? Something amiss here. Something went wrong somewhere. Labda ni Suluhu alikuwa anatembea mwenzake kisiri. World ni leadership. Walijuaje ati nyoka iko kwa toolbox au wasalitiwa? Deal ni mingi huku nje but shida ni DCI. Kuna mtu kitamuendea vibaya. Python anaelekea Singapore. Did you kill or what? Kill it then tell us what it's dead and burnt with tire. Someone destiny. We know the government handwriting. Kidia was once again. So customer asisafiri. Hiyo unaweza pata imebeba very precious mineral gold or something ama hata drugs. It's for business. Details of the recipient are on the box. Call him. The way these buses are driven on high speed on the expressway. Potential customer suffering losses in Kitui. The Ezekiel from Paul Chenga case closed. The owner lost 5 million like that. Those deal you carry with private cars, you succeed. How did they know it was there? Someone is fighting Kidia company. This is a parcel. Na mjue we can contact the owners. The number is visible. The snake are used for witchcraft to attract money, but you have to feed it. Someone snitched. Deals ni mob, problem ni DCI. DCI shida yenu ukuwa gani? Manze hiyo ilikuwa destiny connector ya mtu jo. Bana, kuna mzee alikuwa atoke block. Ah, so bad. This Kidia One bus is not a good company at all. The box is labeled, get those contacts. That's why we will remain poor forever. Someone has found source of income, self-employment, askari wanamuingililia. Someone talk wawache sisi. Shida iko wapi? And that's how the bus business will go down. Parcel delivered successfully. So guys, what do you think?
Mama funga muomo. Funga mlango.